Na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kwa ajili ya kutupa habari nyingine zilizoendelea kwingineko ulimwenguni.
Mabalozi wa nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS wamekutana na waziri wa mambo ya nje wa Guinea mjini Conakry kabla ya kufanyika mkutano wa viongozi wa jumuiya hiyo utakaofanyika Jumapili kujadili hali ya usalama nchini Guinea na Mali. Jumuiya hiyo imesitisha wanachama wa Guinea na kutaka viongozi wa mapinduzi kumwachilia huru Rais Alpha Conde. Viongozi wa mapinduzi ya kijeshi wametakiwa pia kuandaa uchaguzi mkuu na kurejesha utawala wa kikatiba nchini Guinea. Kanali Mamady Doumbouya ambaye aliongoza mapinduzi hayo aliapishwa kama rais wa serikali ya mpito mwezi Oktoba na kubuni baraza lake la mawaziri lenye wanajeshi na raia inayoongoza serikali ya nchi hiyo katika kurejesha utawala wa kiraia. Waokoaji wanaotafuta manusura katika jengo lililoanguka wakati wa ujenzi mjini Lagos, Nigeria, wamepata mwili wa mwenye jengo hilo ndani ya mabaki ya jengo. Watu wametambua mwili huo kuwa ni wa Olufemi Osibona, tajiri aliyemiliki nyumba hiyo ya ghorofa 21 iliyoanguka Jumatatu. Idadi kamili ya watu waliokufa katika mkasa huo haijulikani. Kufikia sasa watu 36 wamethibitishwa kufariki. Walioshuhudia tukio hilo wamesema kwamba watu 50 walikuwa katika jengo hilo wakati lilianguka. Watu 9 pekee wameokolewa wakiwa hai. Maafisa wanachunguza kilichopelekea jengo kuanguka. Serikali ya Tunisia imetoa hati ya kukamatwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Moncef Marzouki. Hati hiyo imetolewa mwezi mmoja baada ya kiongozi huyo wa zamani kutoa wito kwa Ufaransa kusitisha msaada kwa serikali aliyoivunjilia mbali mwezi Julai. Rais Kais Saied aliamrisha Wizara ya Haki kuanzisha uchunguzi dhidi ya Marzouki mwenye umri wa miaka 76 siku chache baada ya kiongozi huyo wa zamani kutaka Ufaransa kutosaidia utawala wa kiimla wa Rais Saied. Televisheni ya taifa ya Tunisia haikutoa sababu za kutolewa kwa kibali hicho cha kukamatwa na waendesha mashtaka hawajatoa taarifa yoyote. Marzouki ambaye aliishi nchini Ufaransa kwa muda wa miaka 10 wakati wa utawala wa Zine El Abidine Ben Ali amesema kwamba hababaishwi na hatua yoyote inayochukuliwa na utawala wa Tunisia. Maafisa katika kisiwa cha La Palma wamepiga marufuku watu kutembelea zaidi ya hekari 8,200 za ardhi ambazo zimeathiriwa na mlipuko wa mlima volcano tangu mwezi Septemba. Polisi, wanajeshi na wanasayansi pekee ndio wanaoruhusiwa sehemu hiyo. Lava kutoka mlima Cumbre Vieja imeharibu mamia ya nyumba na viwanda pamoja na kuchoma hekari kadhaa za mimea shambani katika sehemu hiyo yenye shughuli nyingi za kilimo. Zaidi ya watu 7,000 wameokolewa. Mlipuko wa mlima volcano katika kisiwa cha La Palma chenye idadi ya watu 85,000 uliwahi kutokea miaka 50 iliyopita na ulichukua muda wa wiki 3.